Hii siku fulani hivi. Ah. Vipi kwani?
Vipi kaka, mbona sikuelewi?
We! Haya, kwani kuna nini? Kuna nini?
Ndugu yangu acha tu.
Mm.
Mimi
Nimeacha. Mm. Mm.
nimeathirika mimi.
Mbona sasa umalizii? Umeathirika vipi? Sikuelewi.
Ndugu yangu jana mimi nimeenda nikapima.
Du. Ilikuwaje ukaenda kupima?
Unajua ndugu yangu nimeshakuwa sasa hivi.
Mm.
Nahitaji kuoa niwe na familia yangu.
Mm.
Sasa nilipofikishia taarifa mamangu, Mungu akaniletea mchumba.
Mm.
Kumwangalia mtoto mzuri, nikampenda kutoka moyoni. Eh? Na wazazi wote wako sawa. Kwa pande zote mbili.
Mm.
Hata mchumba mwenyewe anakubali hata leo kesho mimi nimuoe. Lakini nikaona si vyema nimuoe bila kujua afya yangu. Na wewe mwenyewe unajua mimi sio mtulivu.
Na unabisha sana milango, nakujua.
Unafahamu kabisa. Ikabidi sasa
Mm.
niende nipime niweze kujua afya yangu imeathirika na virusi vya ukimwi.
Mm. Hali yako. Ah. Du. Hey. Yaani wewe ni mfano wa kuigwa. Hmm? Ulichokifanya yani ukaondoka, ukaenda ukapima tu kwa ajili yake. Yaani ndugu yangu wewe katika 100 wewe unaongoza. Hmm? Sijaona ndugu yangu. Unakinga mkuki kwa kifua. Hmm? Unaotakiwa umchome mtu mwingine, unaukinga tena kwa kifua ndugu yangu, sijaona. Ndugu yangu sijaona. Ehe.
Yule mtoto wa kike nimempenda.
Nimeamini kama unampenda umlinde. Nimeamini ndugu yangu. Eh. Kabisa hilo sina shaka nayo. Sasa nini kinachokufanya uwe hivi vile ulivyo?
Kinachoniuma zaidi, je, huyu mchumba atanielewa?
Ah, mambo rahisi sana haya. Usio na mawazo mengi. Ndugu yangu.
Lakini kakangu,
Mm-hmm.
ukifuata maagizo ya daktari unaishi.
Lakini mimi naona sivyo sana, ila sawa. Sio swala la daktari au wataalamu au washikadau wanaoshughulika na masuala hayo tu. Sisi wanajamii tukiwapenda, tukiwajali, tukitaka kujua habari zao na kuwasukuma wafanye mambo sahihi walioathiriwa. Kwa hivyo sisi wanajamii, kama mimi mmoja wao, nitachukua jukumu langu ili nihakikishe mambo kwa upande wako yanaenda sawa. Kwani sisi tumeishi sana kipindi kirefu. Mbona nikunyanyapaa wakati nimeona hali yako imekuwa mbovu? Siwezi kuwa msaliti kwako mimi. Yaani najitolea kama mwanajamii ili wewe mambo yako yaende sawa kama kawaida.
Bado mimi nashukuru sana kwa kunitia moyo.
Mm-hmm.
Maana nishaona kila kitu nimeshamaliza, kiangalia mbele giza, kulia giza, kushoto giza.
Ah. Mm.
Yaani nikahisi kwamba maisha yangu yote, hata nishaanza kuathirika pia, mfumo wa ubongo ulikuwa ushaanza kuathirika kabisa.
Ah, ubongo utajua mwenyewe.
Ushafahamu? Kwa hiyo nashukuru ndugu yangu kwa hii mifano ulionitolea kwamba si mimi peke yangu.
Utajua mwenyewe. Mm. Mm. Si wewe peke yako.
Japo kwa mimi nilikuwa najiona kwamba kwa nini mimi?
Mm-mm.
Kwa nini mimi nimeathirika?
Mm-mm.